Na mara baada ya juzi Jumapili wachezaji kukusanyika pale kwenye hoteli ya Urban Lodge ambako iko kambi, jana walifanywa vipimo na wote wameonekana mapigo ya moyo na namna moyo unavyoweza kufanya kazi, wako vizuri. Na mwalimu leo saa 9 ameanza nao mazoezi hapa, na ratiba hii itaendelea kesho mara baada asubuhi wachezaji wawili kufanywa vipimo ambao ni Mbwana Samatta na Faridi Musa. Lakini Mbwana Samatta ambaye anaingia leo saa 4 usiku, Faridi anaingia saa 10. Mwalimu amemtangaza kwamba ndio nahodha au anaendelea kuwa nahodha wa timu hii. Lakini mabadiliko yapo kwa manahodha wasaidizi, ambako sasa nahodha msaidizi ni Himid Mao na akisaidiana kwa karibu kabisa na huyu Jonas Mkude. Kwa hiyo hiyo ndio timu ya manahodha ambao mwalimu atawatumia kwa michuano mbalimbali inayohusu hasa michuano inayohusu kalenda ya FIFA katika michuano ya kuwania kucheza fainali za kombe la dunia na kadhalika. Lakini kwa michuano ambayo inahusu timu ya taifa kwa wachezaji wa ndani isihusishe kabisa wachezaji wanaocheza soka la kulipwa kama kina Mbwana Samatta, kwa nahodha atakuwa Himid Mao akisaidiwa na Jonas Mkude. Tukianzia mchezo wa Jumamosi ambako Tanzania itacheza na Botswana na Jumanne atacheza na Burundi. Nieleze kwa kina tu michuano hii namna ambavyo ilivyo au mechi hizi zilivyo, ni kwamba unaziratibu mapema. Sisi kabla tulikuwa tumeratibu tu, tuliziomba timu kama 5 hivi ili tuweze kupata timu mbili, na tuliweka kipaumbele kwamba timu itakayothibitisha kabla ndio tutakayotoa kipaumbele tuweze kucheza nayo. Botswana na Burundi zilikuwa ni timu za kwanza kututhibitishia kucheza na sisi, ingawa priority ya kwetu nyingine ilikuwa ni kucheza na Rwanda, kadhalika Zambia na Msumbiji. Lakini Msumbiji wao walisema kwamba wana wachezaji ambao wana umri mkubwa na kwamba Tanzania na wachezaji wengi wenye umri mdogo wasingeweza kuleta timu. Kwa upande wa Zambia, wao wameomba jana ndo wamethibitisha kwamba wako tayari kucheza na Tanzania, jambo ambalo lilikuwa limeshapitwa na wakati, na sisi tumeshathibitisha FIFA na CAF kwamba tutacheza na Botswana alikadhalika na Burundi, na kwamba ni jukumu sasa la FIFA na CAF kutupangia waamuzi katika michezo hii, na bila shaka waamuzi tutawafahamu kabla ya Ijumaa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba Zambia hatutacheza nao kwa sasa, labda kwa ratiba itakayoturuhusu hapo baadaye. Serengeti Boys ambao wapo kwenye mazoezi wana wiki moja kufanya mazoezi hapa nyumbani, lakini kitu kikubwa tunachokifurahia ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika limetuletea taarifa likisema kwamba wachezaji wote sasa wana deserve kucheza michuano hiyo mara baada ya daktari waliomtuma wao kuja hapa, Dr. Pedro, kuja kufanya uchunguzi wa afya za wao vijana, kuangalia namna ambavyo wanajiandaa, kuangalia swala zima la umri kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu kinachopimwa inapimwa mifuko mbalimbali kwenye maungio ambayo ndio inaleta determination pamoja na damu, halikadhalika haja ndogo, ikiwezekana haja kubwa, kuonyesha determination kwamba kweli huyu mchezaji yuko chini ya umri huu au tofauti. Daktari amekaa hapa kwa muda kama siku 4-5 akichagua mchezaji mmoja baada ya mwingine kuweza kuwapima, na kwa 90% ya wachezaji wote waliowapima kwamba wako vizuri, na hivyo timu yetu sasa iko tayari kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mataifa Afrika itakayoanza Mei 14 mwaka huu. Lakini kabla ya kwenda kule Gabon, timu yetu tarehe 26 itakwenda Bukoba. Tutakuwa na michezo mitatu kuanzia tarehe 28, 30 na tarehe 2 mwezi wa 4. Na ikimaliza pale itakuja hapa tarehe 3. Tutasafiri na ndege yetu ya shirika la ndege la Tanzania, wasema Air Tanzania. Ikisharejea hapa tarehe 4 kutakuwa na hafla ya kuwapa bendera na kuaga. Bila shaka tutapata kiongozi mmoja mkubwa tu atakayefanya kazi hiyo. Lakini la pili, tutazindua jezi mpya kwa ajili ya zitakazoanza kutumika kwa vijana hao. Na tukiachana na hilo, timu hii itakuwepo Morocco kwa muda wa mwezi mmoja ikifanya maandalizi ya kucheza fainali hizo, na ikiwa kule tunatarajia tucheze na timu ya taifa ya vijana ya Morocco, Misri na Tunisia. Tumejaribu kuratibu hivyo hizi mechi tatu, lakini mechi mbili zitakazofuata baadaye tayari zimeshathibitishwa kucheza na Kameruni tarehe 3 na tarehe 6 ya mwezi wa 5. Tarehe 7 tutakuwa pale, tutapanda ndege kwenda Gabon. Tutakaa pale wiki nzima kwa mujibu wa mwalimu alivyotaka, wiki nzima kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 14. Na tarehe 15 michuano inaanza tarehe 14, akianza pale Gabon kucheza. Sisi kwa mujibu wa ratiba ambayo imetoka kwa sasa, mechi yetu ya kwanza itakuwa tarehe 15. Nitumie nafasi hii kuambia kwamba Tanzania wasijisikie wanyonge wale watakaoshindwa kwenda, kwamba Azam Television imeshafanya uratibu Wa kuweza kuonyesha michuano yote hii ya Afrika ya vijana mubashara, kwa maana moja kwa moja kutoka kule. Kwa hiyo wale Watanzania ambao watapambana na ikashindikana kwenda kusafiri kwenda na timu hii, Azam wako kwa ajili yao kuweza kushuhudia. Kwa hiyo wana changamoto tu ya wao kuweza kupata kingamuzi cha Azam ili waweze kufaidi chaneli nyingi ikiwemo michuano mbalimbali ya Afrika inayoratibiwa na CAF, halikadhalika mashirikisho ya mpira wa miguu katika kila nchi.